Sheila amejawa na hisia.
Sorry, excuse me.
Akiwa na umri mdogo wa miaka 11, hakujua kuwa alikuwa akipoteza uwezo wake wa kusikia wakati akisikiliza muziki kwa sauti ya juu.
Of course, I wouldn't respond. And she thought I was being rude. She thought I was being a teenager, I was being rebellious. I would put the music on very loud or the TV. And she would ask me, "What's wrong with you? I'm calling you, why can't you hear?" And
Baadaye mamake alitambua kwamba Sheila alijibu vizuri wakati mtu akizungumza naye moja kwa moja.
her friend told her, "Maybe your daughter has hearing loss." And my mom was like, "No way." She was in denial.
Ni hatua iliyowafanya wazazi wake kutafuta mbinu za matibabu, ambapo daktari aligundua tatizo la ugonjwa wa sikio la Sheila maarufu otosclerosis, ambapo mfupa mmoja wa sikio lake haukuwa na uwezo wa kusaidia kuongeza sauti ya mawimbi. Kisha daktari akapendekeza Sheila awekewe kifaa cha kusaidia kusikia. Ameonekana mchangamfu baada ya kukutana na mhadhiri wake wa zamani katika chuo kikuu Profesa Michael Ndurumo wakati wa kongamano la wazazi walio na watoto wenye ulemavu huo, jopo la wataalam wa maongezi, falsafa ya lugha na sauti katika eneo la Ngong huko Kajiado. Ndurumo ni profesa wa kwanza mwenye changamoto za kukosa kusikia Afrika ya Kati na Mashariki. Ndurumo ambaye anafunza saikolojia kwa usaidizi wa mkalimani katika chuo kikuu cha Nairobi anasema kuwaruhusu watoto hawa kupata elimu kutaboresha mifumo yao ya kutangamana.
The parents are going through problems when they find out that their child is deaf. They do not know where to go. So they face challenges, but once they get the information and where to get an assessment, then it becomes easier for them.
Ruth Kinywa, mwanachama wa wazazi hao, anasema mwanawe Andrew ambaye sasa ana umri wa miaka 26 aliweza kupata lugha baada ya kupata elimu.
We never went to any special school. He has been in a mainstream school and he has gained his education because he was able to talk.
Changamoto ya wazazi wengi ni gharama kubwa ya upasuaji na upandikizaji vifaa vya kusaidia kusikia.
The price was around 3.5 million for 1 year. And so I was wondering, my goodness, where will I get 3.5 million? I tried to fundraise. I got a good amount, but it was not enough that was needed for the surgery. So I wrote to a foundation who helped me finance the procedure.
Catherine Wanjiku ambaye ni mzazi anasema ulemavu huo umekuwa na changamoto hasa kuhusiana na elimu.
And you're going to around asking schools, "Can you admit my son?" They're like, "Yeah, yes, please bring your son." But then when you mention what condition your child has, they're like, "Oh, we are not sure, we are not equipped." I mean, what do you mean you're not equipped?
Mratibu huyo wa vipindi katika shirika la lugha ishara amewashauri wazazi wenye watoto kama hao kukubali hali zao. Cyprian Akuka, mwalimu katika shule ya Kitui Special, anasema ni lazima liwe jukumu la kila mtu kuwaelewa watoto wenye mahitaji maalum kama inavyosisitizwa na Edith Mbaya, mkufunzi wa muda mrefu wa watoto hao.
Embrace that inclusivity with the Vision 2030. All learners with special needs in education should be self-independent. They should get something to do. So all types of disabilities are able to attain something in life.
It's not an easy job because the parents come and say, "Now I've paid for the services. Why do you make me a teacher at home?" It will not work without you parents.
Dr. Matthew Karia, mhadhiri katika chuo kikuu cha Kenyatta, anahisi kuwa ukosefu wa elimu kuhusu ulemavu wa mawasiliano umezuia kuchukuliwa kwa hatua za mapema wakati mtoto anapozaliwa.
Communication is very key, and not many people are aware of communication disability, and communication is vital.
Hata hivyo, tatizo la ukosefu wa uwezo wa kusikia linaongezeka nchini, huku takwimu za shirika la afya ulimwenguni zikionyesha kuwa kati ya watoto 1000 wanaozaliwa inakadiriwa kuwa wawili hadi watatu wanazaliwa na tatizo hilo. Electin Odera, K24 Weekendi.